Kwa sababu kama nina akili timamu ya kujua hiki kiko hivi, hiki kiko hivi, mimi hayo sio huwa sijali kabisa hayo. Kikubwa mimi ninachojua, Mheshimiwa Rais alisema nenda kasimamie miradi. Miradi yangu ikitekelezeka ndio kicheko kwa wananchi wangu. Kwa sababu hii miradi sio ya mkuu wa mkoa wala mkuu wa wilaya, ni miradi ya wananchi ambayo Mheshimiwa Rais amedea kwamba lazima itekelezeke. Kwa hiyo hili waheshimiwa, nyinyi mwe tu makini na mwe tu kawaida, na nyinyi watu procurement, watu manunuzi, watu gani, endeleeni, lakini lazima mjue kwamba sio kila hela inalika. Hili jengeni hiyo falsafa kwamba sio kila hela inafanyaje? Inalika. Kuna hela zingine sio nzuri. Kuna hela zingine zimeungana na roho. Yaani ukiiona unaiona kabisa, yani ili idunde moyo udunde, unaona unadundia kwenye ile hela pale, inadundia kule. Yaani ukiitoa ile hela ama moyo usimame ama iweje. Kwa hiyo ukiona iko vile, hiyo achana nayo kwa sababu imeungana na moyo wako wewe. Kwa hiyo sio kila hela inalika. Kuna hela zingine ni kama maji ya betri. Na ndio maana hata wenzetu wa TAKUKURU wanafahamu. Wanapofanya investigation wanatanguliza hela isiyolika. Ukishaipokea, oh mimi hapana sijachukua, haya twende. Hiki nini? Hebu fungua kwenye hiyo hela, hamna kitu fulani. Unakuta kuna hela imeandikwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii aliandika nani? Ah, sijui wale walionipa wale. Ndio hayo. Twende mzee. Sasa kwa umri huu, kwa mfano naibu meya, uanze leo hii kuanza kuhojiwa na TAKUKURU bwana. Inakuwa sio jambo zuri. Unakula hasara lakini unapoteza furaha. Kwa sababu unazongwa zongwa, mwisho wa siku uko usingizini, moyo unasimama kufanya kazi zake. Na sio kwamba unakumbe kufa, unasimama tu mpaka daktari afike atueleze hiki ni nini katika sayansi. Sisi peke yetu hatuwezi kuthibitisha hayo. Sisi tunasema tu daktari njoo tuthibitishie, ila moyo tunajua moyo umesimama. Ila kwamba sasa anaishi au amekufa ili hatujui. Ili ni mpaka daktari aseme. Kwa hiyo naombeni sana tujumuike kwa pamoja. Kuna watu fulani Kiswahili wanasema